Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Happy New Week. Tunaenda kuanza. Mwenyezi Mungu atutangulie, tuwe na afya njema. Kama kawaida yangu waga mimi naamini ukiwa na afya njema ndo unaweza ukafanya kazi kwa bidii, unaweza ukajituma na mwisho wa siku ukapata matunda, na matunda ambayo nayazungumzia ni mafanikio. Ukiwa na mafanikio maisha lazima yasonge vizuri kabisa. So huko Vipingo Coast au niseme Pwani, kinara wa chama cha ODM Oburu Oginga pamoja na wenzake walizungumza na waandishi wa habari kuhusu vile vitu ambavyo walikubaliana kwenye mkutano huo, na pale pale kuna baadhi ya watu ambao hawakuonekana ambao pia ni part au sehemu ya uongozi wa chama cha ODM, nazungumzia Osotsi, lakini pia vile vile na Edwin Sifuna. Hawa ni watu ambao wanaamini vitu tofauti tofauti. Sasa swali ni kwa nini hawangesubiri tu waje wote wakubaliane wakiwa wote pamoja? Lakini jibu ni very simple, maybe kwa mtu ambaye anauliza the same same question kwamba kwa nini hawangesubiri wengine pia waje wawe kitu kimoja, maamuzi yatolewe wakiwa wote. And utofauti wenyewe upo, utofauti wenyewe unaonekana kwamba kuna timu akina Sifuna, Osotsi na wale wengine and kuna hawa wengine sasa wa Ruto two term and sijui wanaogopa kuiweka wazi or what's happening, but again tayari tushajua what's happening, nitakuja kuizungumzia hapo mbele mtazamaji wangu. So kabla sijaendelea, nadhani itakuwa vizuri na itakuwa muhimu kabisa kwa wana Double Updates kupata taarifa kutoka kwa Daktari Oburu Odinga, I mean Oburu Oginga and vitu ambavyo walikubaliana kama ODM going forward, wanataka mambo yaendaje. Nimemsikia Oburu akitaja swala la 10 points agenda and najua ni njia tu ya kujifanya, kwa sababu honestly speaking if mpaka sasa hivi bado hamjashughulikia vile vitu ambavyo mlikubaliana, yani zile points 10 ambazo mlikuwa mmeongelelea wakati Raila yupo, jamani, yani mnataka tuamini kwamba itafanyika siku gani? Ni vitu ambavyo vinaweza vikafanyika chap chap kabisa. I don't know the reason why bado we keep on talking about 10 points agenda bado hazijafanywa jamani. So lakini pia nimeona wabunge kutoka hapa Nairobi walikutana na wao pia wakazungumza na wakawaita chap chap vyombo vya habari wakafika haraka haraka na wakawa wanaonyesha ile support ya kitu ambacho wamekubaliana huko Vipingo party leaders kwamba wao wanakubali si na nini na nini na vitu kama hivyo. So sitaki nizungumze sana, na nataka nikupe nafasi wewe mwenyewe usikilize maamuzi ya chama cha ODM kupitia kiongozi wao Oburu Odinga, lakini pia nitakupa na video ya waheshimiwa wabunge hapa Nairobi and I'll tell you the reason why hiyo imefanyika, mtazamaji wangu. Kwa hiyo tazama kwanza alichokisema hapo Oburu, alafu ndo tutaona ya wabunge wa hapa Nairobi, then nitakuelezea going forward hii ODM ni wapi wanaelekea, na wasipochunga mambo hapa yatakuja kuharibika. Kwa hiyo wawe makini sana na maamuzi ambao wanatoa. Sikiliza kwanza ndo tuendelee, mtazamaji wangu.
Habari zenu?
Yeah, asante. Yeah. Yes. Asante. Asante. Asante.
How did they get
Yes. Now, are you ready? Are you ready? You are ready?
1 minute.
I'm saying members of the press. Are you ready? Asante. Are you ready?
Not yet.
Not yet.
You give them a minute.
He said you give them a minute.
The code bana. Code. Coordinate.
Na wewe pia ufanye kazi na mimi.
No, confirm code.
They are ready. Hey, hey.
You are ready? Okay. Now, ladies and gentlemen of the press, this is a statement from the Central Committee Of ODM held today on 12th January 2026. Now, the statement of this committee, this meeting was held in Kilifi County on 12th January 2026. The Central Committee of the Orange Democratic Movement, ODM, met in Kilifi County on January 12th, 2026, to review the political, organizational, and strategic state of the party and resolved as follows. ODM at 20 anniversary celebrations. The Central Committee received and reviewed a comprehensive report on the marking of the party's 20th anniversary. The committee expressed its satisfaction with the successful organization, broad national participation, and political significance of the celebration, noting that the events reaffirmed ODM's enduring relevance, resilience, and roots in the struggle for democracy, social justice, and inclusive governance. Two, on November 12, November 2025 by-elections performance. The Central Committee reviewed the outcome of the November 20, 2025 by-elections, during which the party fielded candidates in three parliamentary constituencies and emerged victorious in all. The committee noted with appreciation the confidence demonstrated by voters in ODM candidates. Early preparations for the 2027 elections. The Central Committee noted that general elections will be held next year and resolved that the party cannot afford to wait to begin preparations. The committee directed that structured work commence immediately towards positioning ODM not only to contest next year's general elections, but to form the next government, including policy development, organizational readiness, coalition building, and candidate preparedness. Review of the progress of a 10-point agenda, especially compensation for victims of protests. The Central Committee resolved to continue the review of the implementation of the 10-point agenda, especially the unresolved matter of compensation for victims of public protests, noting that the courts have declared the proposed panel of experts on compensation of victims of demonstrations and public protests unlawful. The committee resolved to propose that any compensation monies be channeled through the constitutionally and legally recognized institutions, specifically the Kenya National Commission on Human Rights. Five, pre-election political alliances. The committee meeting expressed the intention to initiate structured negotiations with different political formations, beginning with the United Democratic Alliance. To this end, we have mandated the party leader to commence this process. Concurrently, consultations with party members will proceed, culminating in the National Delegates Convention. Six, compliance with Political Parties Act and regulations. The Central Committee received a report of the Auditor General and was satisfied for the 20th year running. The party has been commended for maintaining clean books. It was also satisfied That ODM is one of the few parties that the Office of the Registrar of Political Parties found to be fully compliant with the Political Parties Act. The Central Committee mandated the relevant party organs to operationalize these resolutions and report progress to the appropriate leadership structures. Issued ODM Central Committee, Kilifi County, January 12th, 2026. Yes. Thank you. Thank you. Any questions? We'll allow one or two questions.
Kevin.
Bwana Party Leader, we are now seeing some of the key figures within the party that, to begin with, the Secretary General Edwin Sifuna and your deputy party leader Osotsi. Did they notify the committee of their absence? And if yes, were they given the permission to miss this crucial meeting? Thank you.
Yes, the two, Honorable Osotsi, who is the deputy party leader, is in South Africa and he has sent his apologies for being unable to attend. He tried to travel, but he was unable to. Honorable Sifuna also sent his apologies for this meeting. He missed his flight. And so both of them have the permission of the committee to be absent. Yes. So both of them have the permission of the committee. Yeah.
Alright, mwishoni unawasikiliza watu kwenye background wakimsifia Oburu, wewe ndo party leader, but at the same time mwisho mwisho wa video, I think mwanzoni ndo anapata hizo nani shavu, anapata hizo praise kwamba wewe ndo tunakutambua, wewe ndo tunakujua, the only party leader ambaye tunamjua ni wewe. Lakini video ikiisha pia mnamsikia au mnawasikia watu wakichant, kama wakisema hivi au wakiimba kwamba Sifuna must go na vitu kama hivyo. And very soon hii nawaambia for free, hii nawaambia, na angalieni, mtakuja leo tarehe ngapi? Leo tarehe 12 Januari, mtakuja kuniambia Sifuna atakuja kupangiwa magoons siku moja. Sifuna atakuja kuwa heckled, not that watu hawampendi, lakini watu wamepangwa kwa ajili ya kumfanyia maovu. Sasa subirini, and popote pale alipo Sifuna, kuanzia sasa hivi unatakiwa kuwa makini kabisa, makini kabisa popote pale ambapo unaenda, kwa sababu hawa watu mission moja ambayo nimegundua wako nayo sasa hivi ni kuhakikisha kabisa kina Sifuna wanadhalilishwa. Yaani mbele za watu wanatakiwa kutoa ile picha ya kwamba watu hawamtaki Sifuna na hizo ideas zake za kusema oh, hawa support Ruto, oh, wao wanapigania ODM. Yaani inatakiwa kuonekana kama watu hawamtaki Sifuna. So ndo ionekane hivyo, watamtumia goons, watu watamheckle na vitu kama hivyo. They've been trying this kwa Babu Owino, but sasa uzuri wa Babu Owino au advantage ambayo anayo ni anytime akipull up sehemu fulani waga, hata asipojipanga, kuna section tu ya watu ambao waga washampenda na huwaga unakuta wana overpower, yani watu ambao wanampenda Babu waga wana overpower hata watu waliopangwa kufanya mambo yao. Same na Sifuna. Mimi nina uhakika kuna wengi sana ambao wanamtambua Sifuna, na hata ikitokea kuna sehemu fulani ODM shughuli inaendelea, basi watu wajitokeze kwamba huyu inabidi tumheckle na nini na vitu kama hivyo. Hapo kutakuwa na vita nyingine kubwa sana, kwa sababu I'm very sure Sifuna naye na watu wake ambao wanamkubali wapo na hawawezi wakamwachilia. Same kwa Babu Owino. So najua hiyo itafanyika kutokana na ulivyosikiliza wale watu kwenye background wakisema Sifuna must go na vitu kama hivyo, but deep down wanaoielewa siasa, wanaoielewa chama na wanachokizungumza kina Sifuna, nyewe wenyewe mnaona kabisa sio kitu cha kuambiana. ODM kwenda kwa Ruto itakuja kuua chama, hata nyewe wenyewe mnajua. Hapa kuna vitu vingi, reasons ni nyingi sana ambazo nitakuja kuzizungumzia baadhi zao hapa, sababu ambazo akifanya blunder moja tu watu watoke huku waingie kwa William Ruto, hiyo ODM haitakuwa na ile nguvu ambayo imekuwa nayo since baba yupo hapa. Sio kama mtu ananielewa, but before nikuelezee mtazamaji wangu, nina taarifa hapa kutoka kwa wabunge hapa Nairobi. Ilibidi na wao waite vyombo vya habari, waandishi wa habari haraka haraka, kamera zimewashwa, waseme jamani, we are supporting whatever they've said huko in Vipingo, Kilifi. Vipingo inapatikana Kilifi kama sijakosea? Yeah.
Yeah, so wakawa wanaisupport and I knew hivyo ni vitu vya kupangwa ili ionekane maamuzi ya viongozi wa chama imekuwa supported na wabunge wa chama, ndo mwisho siku naye Ruto aendelee kuicontrol hiyo chama. Both of wote ambao mnaona wanafanya press Kilifi na wanaofanya press hapa Nairobi, hawa ni team two term and wanaamini kufanya kazi na William Samoei Ruto na hawataki kitu kingine. Umeelewa mtazamaji wangu? So lazima na wao pia wajitume, na kujituma kwao sio bure. At the end of the day wanajua ni kitu kipi wanapata hapo kwa kumsupport William Samoei Ruto, na asikwambie mtu, asikudanganye mtu kwamba hawajui wanachokifanya. They know what they are doing. And at the end of the day pia siogopi kusema kwamba hawa ni miongoni mwa watu ambao hawataki kusikiliza wananchi na wafuasi wa ODM. Sasa kitu kisikudanganye kwamba siku hizi siasa ilibadilika sana. Unaona, zamani mbunge wako angesema yes na nyie pia mlitakiwa kusema yes, na ilitakiwa kuonekana mbunge anawakilisha watu. Kwa hiyo watu au mbunge tu akikubali, watu wanatakiwa kuwa wameshakubali. Sasa hivi vitu vimebadilika sana. Majority viongozi ODM wana support William Ruto. Doesn't mean that majority supporters wa ODM pia na wao wana support William Samoei Ruto. Sasa hivi ni vitu viwili tofauti, na ukifanya research yako vizuri vizuri kabisa utagundua ODM kuna mara mbili, kuna viongozi na kuna supporters. Supporters hawatambui hii story ya Ruto, na kama wanatambua story za Ruto ni wachache kabisa, ambao kitu cha kwanza wanaweza wakawa wamelipwa, na kitu cha pili wanaweza wakawa hawaelewi maana ya kuilinda chama cha ODM na madhara ambao leo hii Oburu akiamua kupeleka ODM kwa Ruto yatatokea. Umenipata mtazamaji wangu? So usichanganyikiwe, usione kama na mbona majority wana support Ruto? Kwani what's happening? Kama majority wana support Ruto viongozi, then it means hata wana, hapana, mtu asikudanganye ndugu yangu, si kama unanielewa? Mtu asikudanganye kabisa kabisa, mtu asikudanganye. What's happening right now ni majority viongozi wanataka kwenda kwa Ruto kwa sababu wanajua ni deals gani wao wanapewa au wanapata. But again supporters wanajua ODM ikiingia kwa Ruto hapa tumekwisha. Sikiliza hapa, hii ilikuwa ni press ya wabunge kutoka hapa Nairobi. Sikiliza mwanzo mwisho, alafu ndo tuzidi.
Kwa niaba ya region yetu ya Nairobi, leo tumekutana hapa kama wabunge wa chama cha ODM kuzungumza mambo yetu ambayo tumekuwa tunazungumzia, na imekuwa mkutano mzuri sana, kila mmoja amepewa nafasi yake ya kuzungumza, na pia vile vile tunataka kushukuru chama chetu kuu ambaye imekutana kule Kilifi kuweza kujadiliana mambo kadha wa kadha na zile utata ambazo tumekuwa nazo kwa chama. Nataka kusema asante kwa kiongozi wetu mkuu Daktari Oburu Odinga kwa kuwezesha wale kamati na kuongea yale ambayo yalikuwa yanatusumbua na kuweka sasa mambo peupe. Sisi vile mnatuona hapa, msimamo yetu ni kwamba tuna support broad government na tunakubaliana na yale mapendekezo yote yamepitishwa kule Kilifi siku ya leo, na kama jimbo zote za Kenya ambazo ziko hapa siku ya leo tumekubaliana kwa kauli moja, hayo mapendekezo ndio tena nayo, na wale wajaridhika ama wapendi hayo mapendekezo ni vyema pia vizuri waambiwe ukweli wakati huu, wajiondoe. Gari letu limeondoka na tunaelekea mbele, tunaangalia 2027 na tayari kamati inaenda kuundwa ya kuongea na chama ya UDA kama tutakubaliana ama tutakubaliana. Na hizo kamati ambayo tutakuwa inaongea, tumepeana ruhusa kama wajumbe, na katika zile structures za chama tumekubaliana nazo, na tunamwomba Dr. Oburu ambaye ni kiongozi wetu vile vile atembee kwa zile region zote tena zile baba alizungumza nao wakati alikuwa anaenda kuform broad based government. Na sisi tunasema hapo ndio tuko, na mtu yoyote afurahi, narudia kusema ajiondoe mapema. Sisi hapa ni broad based na tutaunga Rais William Samoei Ruto mkono kwa mambo ya broad based na serikali ambayo ameunda. Na sisi kama wajumbe wa ODM tunataka pia tuheshimike kama chama. Kwa hivyo mambo yetu kama chama tutataka iheshimike, ndio wale wenzetu pia wajue chama yetu ni chama ya nguvu. Baada ya yale masukosuko ilikuwa last year ya Gen Z, ni chama yetu ilikuja tu on board kushikana na President Ruto kujenga serikali. Kwa hivyo chama ya ODM iheshimike, na wale viongozi pia wako ndani waheshimu wa party leader, na party leader ni mmoja, na akizungumza ndio tutafuata, mwingine akizungumza atafuata yale atazungumza na party leader Oburu Oginga, Ndio yale tutafuata, na amezungumza leo Kilifi, tunaanza kufuata. Asanteni.
Sasa ndo tunasemaga men on a mission. Kuna kitu wanajaribu kusupport hapo na tayari si nyie mmeiona eh? Mimi nataka niongee na watu ambao bado hawaamini kwamba ODM kupitia uongozi wa kina Oburu Odinga watasupport William Ruto 2027. Usisubiri kuambiwa. Yaani kuna vitu vingine lazima tu yani usiongoje wakwambie yani. Mnapata yani vitu vya kujionea tu. Sio lazima uambiwe, ni vitu vya kujionea na right now you guys mnaona kinachoendelea hapa. Nyie wenyewe si mnaona kinachoendelea hapa au mimi naongea mambo yangu? Eh? Si mnaona kinachoendelea hapa? Tayari wameshaamua kwamba sisi ni Ruto. And I told you very well yesterday kwamba hii vita akina Sifuna, Babu na akina nani hawataiweza. So the best thing they can do sio kuhama hata. Mtu asikwambie eti uhameni ndo eti mhame na watu. Hii ODM hii hapa itakuja kuwa mara mbili. Hii ODM itakuja kuwa mara mbili. Na subirini muone. And that's the only way these other people can survive. Wasiache chama nao wasiwache. Hiyo, I can tell them. Wakiacha itakuwa ni blunder nyingine. Wa maintain hapo hapo na nyie mkienda na ODM A, sisi ni ODM B. Fanya makampeni zetu, fanyeni kampeni zenu. Tusukume, msukume, tuone tunafikiana wapi. Kwa sababu sasa unajua ikitoka kwenye maamuzi ya tuna support nani, inatokaga hapo tu wanaingia kwa wananchi. Sasa ina depend na nyie nguvu yenu kwenye kuconvince wananchi. Ita depend na nani ana nguvu nyingi kwa kuconvince mwananchi. Hapo hakunanga mambo mengine eti sijui huku hivi huku. Si maamuzi wao watatoa, watasupport Ruto. Hao wengine watatoa we are not supporting Ruto. Haya, tuingieni kwa watu sasa. Watu wenyewe watakuja kuamua, wananchi wenyewe at the end of the day watakuja kuamua kama tuna support pande hii au tuna support pande hii. Acha nikupe baadhi ya sababu ambazo zinafanya ODM ife kama Oburu akiamua kuipeleka huko kwa William. Do you know ODM ilitengenezwa kwa misingi ya kumpinga au kupinga aina ya uongozi ambayo inaonekana kwa Ruto? Wengi wenu hata hamjui. Napozungumzia vitu ambavyo anafanya Ruto vibaya, ndo vile vitu ambavyo ODM inakataa. ODM kukataa vile vitu vibaya ambavyo William Ruto amekuwa akifanya, ndo basi ndo kilichotengenezewa. Yaani ODM iko hivyo, like mauaji ya wananchi ni moja kati ya vitu ambavyo simuona Raila mara nyingi sana anaingia kwa street anafanya mapress nyingi sana akisema we cannot allow that. Unyanyasaji wa wananchi. ODM mara ngapi mnaona baba kabla hajafariki anajitokeza na kutetea watu? Ruto amenyanyasa watu kwa muda fulani ama hajanyanyasa? Tusiassume kwamba hivi vitu hatuvioni. There are some things ambazo Ruto amefanya ambazo ODM kwa miaka yake hiyo yote, ODM kama chama kwa miaka yote ambayo ODM imekuwa ikioperate imekuwa ikikataa hivyo vitu. So hii number one. Number two, identity ya chama waga ni muhimu. I don't know the reason why wanataka kutwist haya mambo sasa. Identity ya chama ni very very important. Acheni confuse identity ya party. And you know if it works with Ruto, watu watajiuliza tu, what does ODM stand for anymore? Ni nini sasa? Okay, nyinyi ODM mko wapi? Like mnaamini, yani nyinyi mko wapi sasa? I don't need to explain that sana, watu wanaelewa. Unaona supporters hata right now they are feeling betrayed, not consulted, kwa sababu hata maamuzi haya ambayo yanafanyika sio maamuzi ya majority ya supporters and we can agree on that kwamba si maamuzi ya wananchi. And ODM hata nyie wenyewe mmejua ilivyotengenezwa, watu kwanza, watu kwanza, vitu vingine baadaye, watu kwanza, hata maandamano kabla hata ya handshake, watu kwanza. Yani baba alikuwa na make sure kila mtu anaonekana kama tumehusishwa, kwa tumepeleka serikali mbio, wacha sasa tufanye nini, tuone tunafanya namna gani. So hiyo pia watu hawafai kuassume. Alafu mjue legacy ya Raila ni important pia. Legacy ya nani? Legacy ya Fadhe. ODM wanaogopa sana, yani kuja kuchezea ile long struggle ambayo baba Tulio hai kipindi hiki bwana, tumekuwa tukiona, walio hai kipindi kile walikuwa wameona, yani wana feel vibaya sana kuona kitu ambacho baba amepigania kwa muda mrefu kinavunjwa sasa hivi. Na mjue hata hiyo ODM itakuja kuwa irrelevant. Niambie sasa, wakiingia kwa Ruto watakuwa wanaambia nini watu? Itakuja kuwa irrelevant very soon. The same same ODM isipochunga hii support ambayo mnaona hapa youth wanayo hii itakuja kuwatoka. Hii ODM moja ambayo mnaiona hii itakuja kusplit tena vibaya sana na itapunguza makali, haitakuwa tena kubwa. Umenipata eh? Vitu kama hivi hapa, I mean, vitu kama hivi vitakuja kudestroy hata opposition ambao ODM imekuwaga ikiivalia nguo yake. Watu wanadhani ni mchezo. Wacha tungojee tuone itakuwaje. Maoni yako niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments and muhimu zaidi na kukumbusha tena, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpaka kila wakati. Bye bye.